Sasa ni ukweli usiopingika kwamba wazo la TASAF limeimarika kutoka muda mrefu sana. Ukichukulia historia kutoka mwaka 2000 na pengine hata kabla mwaka 2000, wakati wa uongozi wa mzee wetu hayati Mkapa, wazo hili lilikuja kama njia moja muhimu sana katika kuondoa umaskini. Kwa hiyo mwaka 2000 tunaona kabisa TASAF sasa ikiwa inaanza kujiimarisha kwa sapoti kubwa World Bank. Lengo kubwa ilikuwa ni poverty reduction, lakini zaidi pia kustimulate uchumi kwenye local level, kwa maana kwa watu wale wa chini. Na kwa sehemu kubwa kwa phase 1 tunaiona inaanza mwaka 2000 na kuja mpaka mwaka 2005, lakini tunaendelea hivyo hivyo mpaka leo tena tuko kwenye phase 3, awamu ya pili tunaendelea. Maana ni kwamba sasa kilichopo ni kuendelea kufanya sasa monitoring and evaluation, na zaidi tunajikita zaidi labda kwenye evaluation, kwa sababu to monitor means it is like to check a progress, na to evaluate na kufanya evaluation is like to make an assessment. Kwa hiyo unafanya assessment, lakini kule unafanya una check ile progress. Kwa monitoring and evaluation ni combined terms ambazo unapotaka kujifanyia tathmini ya jumla katika institution ama organization, terms hizi huwezi kuzikwepa, ambayo inawezekana ikawa kuna post, kuna before, kuna post, tunasema post and, au kuna ndani pale inapoendelea mchakato wenyewe unaendelea kufanya hivyo vitu vyote. Sasa ni ukweli kwamba Tanzania katika mipango yake ya kuondoa umaskini imepitia kwenye nyakati nyingi, lakini tunaiona kwamba TASAF kutoka mwaka huo naweza nikasema kwamba ni social fund fulani ambayo imeexist kwa muda mrefu bila kupata mabadiliko ya mara kwa mara, lakini TASAF tunaweza tukasema imeonyesha uhai wa muda mrefu, na kama imeonyesha uhai wa muda mrefu, manake ni kwamba kwanza tunawashukuru sana pia wahisani, lakini ukweli usiopinga kwamba nyewe mnafahamu kwamba na muda huu ilikuwa imekushaisha, lakini tunamshukuru sana pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushawishi wake. Tunaiona kwamba TASAF sasa itakwenda mpaka mwaka 2025. Na nilikuwa namuuliza hapa Daika kwamba je, baada ya mwaka 2025 itakuwaje? Akasema sasa tuna develop paper ambayo tunaweza tukaona mwelekeo mkubwa wa kuendelea. Lakini swali langu la pili, tutaendelea kwa muundo huu? Akasema tunaweza tukaendelea kwa muundo kidogo tofauti, lakini kuna vitu ambavyo vitakuwepo, kwa mfano kama cash transfer na vitu vingine vya namna hiyo, ajira zile zitakuwepo na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini kama ambavyo pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni amezungumza, mwezi wa 4 pia mwaka huu nadhani mwezi wa 4 mwezi wa 5 nilikwenda pia kwenye masuala haya ya kazi hizi za TASAF, na moja mambo ambayo yalikuwa yanalalamikiwa ilikuwa halmashauri zote imefikiwa, lakini si mitaa na vitongoji vyote. Kwa hiyo hii pia wakawa wanalalamika kwamba labda ifanyike hiyo extension ifike kila mahali. Malalamiko ya pili yakawa ni haya ambayo pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza kwamba walengwa ni kama sio wenyewe na wenyewe ni kama sio walengwa. Lakini jambo la tatu likatuibua kwamba je, walengwa walipatikanaje? Mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa anasema nikiitisha mkutano watu hawaji. Sasa kama hawaji watu hawa walitoka wapi ambao wamebandikwa kuwa ndio wanufaika? Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba tunapofanya evaluation ya mradi huu ama miradi hii kwa ujumla wake, kuna umuhimu mkubwa sana pia wa kuzingatia haya ambayo yanazungumzwa na walengwa wenyewe. Lakini jambo la nne lilikuwa hili ambalo pia limeibuliwa, posho, kwamba mtu anapigiwa simu anakwenda kufuata shilingi 18,000 au shilingi 10,000 au shilingi 9,000. Kukawa kuna malalamiko makubwa, lakini huko ambako nilihudhuria kikao hicho wakasema wamebadilisha kidogo modality ambayo inawasaidia wale walengwa kutotumia sana gharama zao na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa sijajua hapa modality pia ikoje. Lakini malalamiko mengine yakawa watumishi wetu ambao mnahusika sasa moja kwa moja kwenye level hiyo mnachukulia, na wakati fulani pia inawezekana ikaathiri kabisa organization ama taasisi kwa ujumla. Kwa pengine hili nalo ni la muhimu sana kuweza kuangalia, kuweza kuona je, kama kuna manufaiko hayo ama hakuna manufaiko hayo kwa watu wetu kwa ujumla wake. Lakini hakuna asiyepinga kwamba TASAF imetransform, imebadilisha maisha, kwa sababu kuna kitu ambacho ndani yao wana livelihood enhancement. Na kwa mantikio, kwa maana kwamba wanaangalia uchumi wa kikaya. Kama ni uchumi wa kikaya, manake wanaanza kuona kwamba kuna mabadiliko katika uchumi wa kikaya. Na kama kuna mabadiliko katika uchumi wa kikaya, manake ni kwamba kwenye individual level of economy tayari utakuta pia kuna mabadiliko fulani fulani. Lakini vile vile kwenye kaya utakuta pia kuna mabadiliko. Na tukienda kwenye kaya, manake ukizibadilisha kaya, manake unakuwa umekwisha shusha uchumi kwenda kwenye kaya, jambo ambalo unakuwa umeushusha uchumi kwenda kwenye local level. Sasa cha kukiangalia sasa hivi sustainability sasa, kwamba je, ni kweli kwamba watu wanapewa ni wanufaika? Jambo la kwanza lazima kuwajengea uwezo, mpaka lini watagraduate huo unufaika ili wengine pia waweze kupata. Kwa hiyo kama hata mwaka 2025 modo itakuwa ni hii kwamba alianza kufaidika mwaka 2000, ni huyo huyo ndio atakuwa endelea tena kufaidika mpaka mwaka 2025 24, itakuwa kuna maana ya kuwa na TASAF. Tunaamini kabisa kwamba hapa ni kubadilisha hadhi na hali ya maisha yao. Ni vizuri mkajipa muda, na nyie mnafahamu kama tumejipa malengo lazima yawe specific, lazima yapimike, lazima yawe na uhalisia, lazima yawe ndani ya muda maalum. Sasa hatuwezi tukawa tunamsaidia mtu miaka yote halafu hatuelewi tunamsaidia mpaka lini. Kwa tujue kabisa kwamba hizi ni fedha za World Bank chini ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanasaidia wahisani mbalimbali kuweza kuleta fedha hizi, lakini ili tumjengee uwezo, maisha ya mwanadamu hayabadiliki kwa fedha. Maisha ya mwanadamu yanabadilika kwa utambuzi. Anapokuwa na utambuzi, maana yake ni kwamba akipata pesa atajitambua. Akipata pesa kama hana utambuzi, pesa ile ni kazi bure. Si kama mnafahamu ndugu zangu. Kwa cha kwanza ni kubuild, kuwajengea uwezo. Tujenge ile capacity building kwa watu waweze kujitambua kwamba wanasaidika kwa miaka mitatu, kwa miaka minne, kwa miaka miwili. Na tumesema anaweza kuwa kwenye ufugaji, anaweza kanunua mbuzi zake, anaweza kanunua si vitu gani, ili mwisho wa siku sasa tuweze kuona kuna kizazi ambacho kimesimama. Lakini pia TASAF imesaidia pia hata kupunguza utoro mashuleni kwa watoto ambao walikuwa wana uwezo, sasa wanaweza kusoma na wanaweza kusimama vizuri. Kwa wazazi ambao walikuwa wana uwezo, wanaweza sasa kusomesha watoto wao vizuri. Lakini swali linabaki, baada ya watoto hawa leo TASAF mna mashahidi walio graduate vyuo vikuu, na kuna wengine nakumbuka nilisaidia mpaka wakaajiriwa kwenye baadhi ya halmashauri. Swali linalokuja, kama kijana huyu amekushapata ajira, lazima adisconnect sasa ule mnyororo wa kunufaika moja kwa moja wa mzazi wake na TASAF. Kwa hiyo yeye anabeba sasa jukumu la kuwa TASAF mkuu kwa mzazi wake. Kwa hiyo kama mtoto anaweza akapata ajira akaajiriwa, alafu mzazi wake akaruhusu aendelee kuwa kwenye mpango wa unufaikaji wa TASAF, maanake kijana huyu anahitaji viboko tena mbele ya mwajiri wake. Inatakiwa huyu kwa kuwa ameshakuzwa, sasa wengine waende wakafanyaje? Waende wakanufaike tena. Kwa hapo napo panaitwa ujitambuzi, ku build capacity ya watu kuweza kujitambua. Tukienda kwa namna hiyo, manake mambo yatakuwa mazuri zaidi. Lakini jambo jingine la muhimu ni kama tulivyosema, pesa hizi zibaki kwa walengwa, kusiwe kuna upotevu. Kukianza kuwa na upotevu, manake miradi hii nayo haina maana. Kwa wale wote ambao mmefanya presentation hapa kutoka kila mahali, endeleeni na nyinyi kujiassess kila siku. Kinachopita mikononi mwenu Kinafika kama kilivyo au kinapotelea kweli. Ukishakuta mwajiri hauogopi kuila hela ya masikini, manake ni kama wale watu ambao ajali ikitokea anakimbia kwenda kusearch maiti. Hauna utofauti, yule ananyang'anya maiti, wewe unanyang'anya masikini. Lakini jambo jingine la kujiuliza, kama umeaminiwa utusaidie kazi hiyo, why wewe unashindwa kujiamini kusaidia kazi hiyo? Kwa sababu umeaminiwa kufanya kazi hiyo, why wewe unashindwa kujiamini kuisimamia kazi hiyo? Sasa ndio hii tunayokuja kwamba kama tutaanza kusimamiana hata kwenye muda kwamba jamani, saa 2 hakikisheni mnawahi. Je, kwenye kazi zingine mnatushtua? Maana kwenye kazi zingine ndio itakuwa haieleweki, hapajulikani pakoje, hata hapaeleweki pakoje. Kwa hiyo kuna viashiria fulani ambavyo vinaweza vikamaanisha jambo kwamba hapa kuna kazi kubwa pia ya kuendelea kuifanya. Kwa hiyo niwaombe sana pia watendaji wote kwenda kuhakikisha kwamba watu wote ambao wananufaika katika mkoa wetu, sisi mkoa wetu wanufaika kwa idadi yao ni kama wako 19,511 kwenye mkoa wetu. Sasa wanufaika hawa kama ambavyo pia ushauri umetolewa, ni vizuri pia tukawaangalia mara mbili mbili. Wale wanaopaswa kugraduate wa graduate, wale ambao wanapaswa kuendelea waendelee, na kuna wengine pengine inawezekana walishakufa au inawezekana pengine hawapo kabisa katika ulimwengu wetu. Lakini mwasilishaji wa kwanza amezungumza kwa programs mbalimbali katika jamii, masuala ya cash transfer, uhawilishaji wa fedha amezungumzia, masuala ya ajira yote amezungumzia. Lakini kubwa zaidi pia kuna kujenga miundombinu. Nyinyi mmeweza kuona kuna baadhi nimetembezwa, sijajua hapa Dar es Salaam ni wapi labda miundombinu imejengwa, lakini kuna mahali nimetembezwa barabara imejengwa na TASAF. Kwa mnaweza mkaona pia kwamba wenzetu wanaendelea tena kutanua wigo kwamba kama unamsaidia masikini, anaweza kweli masikini akawa na nyumba nzuri, anaweza kweli masikini kuwa na shamba zuri, amelima vizuri, lakini hawezi kufikisha vitu vyake sokoni. Kwa hizi modo ndio nilikuwa namwambia hapa dakika kwamba ni vizuri sasa hizi nayo kuja tena 2025 tuiangalie zaidi pia katika kumconnect sasa huyu aliyekwisha saidiwa na uchumi halisi wa kimasoko na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiki mnachokifanya maana yake ni kitu kimoja kizuri sana. Na kwa hiyo huu mpango sasa wa kunusuru kaya maskini, kama wote tulivyokwishaona, umeinua maisha ya wengi. Na kama umeinua maisha ya wengi, ni shauri sasa kwamba ni muhimu vikao kama hivi vya tathmini pamoja na vikao vingine vyote wawepo wanufaika wanaoweza pia kupaza sauti kwa wenzao wote kuhusu madhubuti wa TASAF hapa nchini. Lakini zaidi, wakati mwingine vikao kama hivi ni muhimu pia kufanyikia huko mtaani ambako pia kuna wanufaika wengi, ili yale tunayoyasema na wao pia wawe mashahidi wa kukubali au kukataa wao kama wanufaika. Na baada ya kusema haya sasa, nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana na nawatakia kikao chema chenye mafanikio makubwa, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Kikao tumekifungua rasmi, endeleeni na kazi.
Na tunashukuru kwa hotuba yako ambayo imesheheni miongozo mbalimbali, maono yako mbalimbali, na tunapenda kusema kwamba tumeyachukua na tutaenda kuyafanyia kazi. Labda tu kwa ufupi nieleze suala kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni ameeleza. Ni kweli kwamba wapo bado wahitaji wengi wanaohitaji huduma za mpango, lakini kama ambavyo tumekuwa tukieleza mara kwa mara ni kwamba mpango huu ulianza kwa hatua ya vijiji kwa 70%, vijiji, mitaa na shehia kwa 70%, baadaye ikaja 30%. Lakini hata kwa wananchi ni Wanakwenda kwa sababu tunafahamu umaskini unakwenda ukiongezeka na kupungua. Kwa hiyo ndio maana tumesema kwamba tutakuwa na awamu nyingine ambayo tutafanya utambuzi na tutazingatia yale maoni mliotoa kwa taratibu za kufanya utambuzi, lakini utambuzi wetu unafanywa na wananchi wenyewe. Jamii yenyewe inatambuana kwamba nani anahitaji huduma za mpango, na hivyo kama viongozi tujaribu kuwahimiza pale tunapofanya mikutano kama hii washiriki na wawe waaminifu kuweza kutambua kweli yule ambaye ana uhitaji wa huduma za mpango. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tena nishukuru na niombe kwamba mpokee shukrani zetu na kwamba tunachukua hayo na kwenda kuyafanyia kazi. Asanteni.